Shida yetu ya kwanza ni nini? Kwanza 2020. Shida ya kwanza, nchi ilikuwa haina kitu kinaitwa Plant Health Act. Hatukuwa na sheria ya afya ya mimea. Tulikuwa na kile kitengo kile cha Arusha PHS na kile kitengo TPRI cha viuatilifu. Lakini duniani kote ukienda Kenya wana KEPHIS sijui, ukienda wapi, all these people they have what they inaitwa Plant Health Authority. Tukaanza kazi ya kubadilisha sheria. Tukaanzisha Tanzania Plant Health. Hao watu wa pesticide walinizunguka wakati naenda kwenye uchaguzi, kwenye jina wakaongeza na pesticide. Lakini technically wakati tunasukuma hii agenda tulitaka itwe Tanzania Plant Health Authority, kwa sababu pesticide is just a facilitator on the health of plant. Kwa hiyo tukapata sheria, tukapata mamlaka. Hatua ya pili ikawa ni mamlaka kupata certification. Unajua it's very important wote tukajua historia where we came from. Na sekta hii imekuwa, yes, lakini mchango wa sekta binafsi kwenye kuikuza sekta hii ni mkubwa mno kuliko mchango wa serikali. That's the truth. Private sector contribution toward growth ya hii sekta, subsector ni mkubwa mno. Nguvu ile hauwezi kufananisha nguvu ya inayowekezwa kwenye pamba au korosho au tumbaku ukaiequate ikawa sawa na horticulture. Haiwezekani. For a very long time kwenye nchi yetu tumewekeza nguvu kwenye maeneo mengine kuliko hii sekta. Kwa hiyo reforms zikaanza, utaratibu wa kufungua masoko ukaanza, certification process ikaanza kwa kushirikiana na sekta binafsi. Lakini hatua ya pili tukaanza kuondoa matatizo ya kikodi. Huyu Jackie anafahamu na wenzake, na kuanza kupata tax incentive ambazo zitasaidia kwenye investment ya hii sekta. It's one of a good sector ambayo wanapata incentives. Zipo incentive, lakini bado kuna kazi za kufanyia. Mfano radiation fee. Nani exporters mko hapa? Nani mteja anauliza radiation certificate mkipeleka mazao? Hakuna mteja anataka. Lakini sisi tunataka radiation fee. Na mimi niwahakikishie my last battle itakuwa finance bill ya mwaka huu kuona kama tunaweza kuiondoa kwenye agricultural sector, kwa sababu radiation fee is not required anywhere. Popote. Tutakuwa ni wananchi wa hovyo kujitangazia duniani kwamba mazao yetu yana nini? Yana radiation, Kiswahili yana mionzi. Yani tutaendelea. We fought, tozo imepungua saizi ni 0.1 kama sikosei au 0.2, lakini haitakiwi popote. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nataka niseme. Kwa hiyo what I want to say, I was a student. Tumeendelea, tunajaribu kufanya effort mbalimbali, lakini bado hatujafikia tunakotaka kwenda. Na potential ni kubwa. Jingine ambalo najua is a bigger problem. Na hichi kikao cha wadau, COPRA atatakiwa kwenye regulations atakazozitangaza kuweka tarehe na mwezi ya mkutano wa wadau wa parachichi kila mwaka. Na watu wengi wananiuliza kwa nini nazungumzia parachichi siizungumzii horticulture, na sababu. Any subsector ina zao, ukizungumzia mazao ya chakula nchi hii, kichwani linakuja zao gani? Sijui tumeelewana jamani. Any subsector, horticulture ni pana. Sasa hivi kuna investment zinafanyika thanks to the private sector na wengine, tunafanya effort kwenye spices na nini, na tumeshateua kituo cha utafiti cha Tanga kuwa ni center for spices, na sasa hivi tunajenga kituo chetu cha utafiti, tumeshatangaza tenda cha Horti Tengeru to become the center of excellence for horticulture. Lakini tunalichagua hili zao moja kama ndiye backbone ya subsector ya horticulture strategically, kwamba hili ndio litakuwa zao ambalo tunalitumia ku drive the subsector, kwa sababu sasa hivi hii ndio the fastest growing subsector kwenye agricultural sector. Mwaka jana Jackie amezungumzia hapa dola milioni 500 na kidogo kama export. Na nataka tu nimwambie kwamba korosho tayari imewa overtake mwaka huu. Kweli, tumemaliza msimu mwezi wa 4. Kwa hiyo BOT watadeclare namba za msimu huu kwenda 20 na kwa hiyo mimi na enjoy nikiona subsectors zina compete. To me it's very good news. Tunajenga Hot Tengeru sasa hivi, tumeshatangaza, na kama nchi Hot Tengeru tunaitumia kama center of excellence ya horticulture. Na nimesha sign gazeti la serikali kwamba hatutachanganya kitu kingine isipokuwa ni horticulture only. Kama tunafanya training, tutawatrain watu wa horticulture pale, kwa sababu mule ndani kuna mati. Kama tunafanya R&D, tutafanya horticulture mule. Na horticulture ni all product ambazo tumezidefine kama product za horticulture included spices. Spices tunapeleka Mlingano, lakini bidhaa zingine zote ambazo ni perishable zitakuwa pale Hot Tengeru. Je, ni kweli maafisa ugani wanawatembelea wakulima? Mimi kama mkulima vile vile siwaoni, na mimi ndio waziri wa kilimo. Kwa serikali tumechukua hatua. Tumeanza sasa hivi, tumewapelekea pikipiki, sasa hivi tunapeleka magari katika ngazi ya wilaya, tunapeleka vipima afya ya udongo kwenye ngazi ya wilaya for services. Na naomba niwaambie wakulima mlioko huku, nendeni kwenye halmashauri zenu, mdaini afisa kilimo akakupimia afya ya udongo, ni bure, hautakiwi kulipa hata shilingi 100. Na hivi vifaa vipo, tumesambaza. Halmashauri za mwisho 40 tumenunua juzi, zinaenda. Kwa hiyo nchi nzima halmashauri zitakuwa na vifaa vya kupimia afya ya udongo, na hii ni huduma ya bure inayotolewa na serikali. Lakini tuna shida ya viuatilifu. Huyu bwana huyu tumeshampa hela na ameshanunua viuatilifu kwa ajili ya parachichi tu, na hivi vinagaiwa bure kwa wakulima, sio vya kuuza, si ndio mzee? Na ameshanunua. Mwaka huu tumenunua pesticides za almost 2 billion shilling. Nimemzuia juzi asigawe, nikamwambia subiri kikao cha wadau kifanyike, mmalize kikao cha wadau, kwa sababu nikiuliza ni viuatilifu gani, kila mtu ananijibu vya kwake. Kwa hiyo wadau ndio watasema tunataka nini, ile mnaita kopa sijui nini, Copper sulfate sijui nini na vitu vya namna hiyo. Tutaamua aina ya viuatilifu na timu ndogo itakayoundwa hapa ambayo itakuwa inakusanya yale maazimio yote ya mwisho ambayo tutayadocument pamoja. Mwaka kesho tutakutana kwa ajili ya kuangalia hili tulikubaliana, mmefikia wapi. Mkutano huu unaagiza mambo yafuatayo kuhusu COPRA. Moja, atakayetangaza mwanzo wa msimu na kufunga msimu ni serikali na itatangazwa kupitia COPRA. La kwanza. La pili, hii biashara ya kuita reject, haya mambo ya kuita mazao ya kilimo reject ilikuwepo kwenye tumbaku. Kwenye tumbaku tulikuwa tuna grade 65, alafu kuna grade inaitwa reject, inatupwa porini. Yaani mkulima anavuna, anaambiwa hii tumbaku yako ni reject, kaimwage shambani. Tuliifuta. Kwa hiyo there is no reject. Reject in a literal meaning, maana yake haifai for consumption hata. Sasa kwa nini tunaenda kuicrush kuwa mafuta? Kwa hiyo tutakuwa na tunda linalo qualify for export, itatengenezwa grade yake. Kutakuwa na tunda ambalo halifai for export, lakini linaweza kuliwa kama tunda, litakaloingia kwenye domestic market litakuwa na grade yake. Tutakuwa na tunda kwa ajili ya processing kiwandani, kwa ajili ya mafuta. Adija yupo hapo, Kuza yupo, Kuza yupo, Kuza hayupo, eh? Hayupo, Wakuza ametoka. Yes. Kwa sababu hili tunda halifai kwenda for export. Hili tunda halifai kwa ajili ya kuuzwa sokoni. Kwa Ajili ya kula kama matunda mengine sokoni, lakini linafaa kwenda wapi? Wapi? Kiwandani. COPRA atatoa grading na zitawahusisheni wote wadau kwenye kudefine grading na quality ya kila grade, na tutakuwa tunatangaza bei elekezi ya kila daraja kama nchi. This is very important. Tunatangaza madaraja kwenye mazao yote na internationally inafanyika grading. Tuacheni kutumia neno reject because there is no reject as far as tunalitumia. Ni lugha ambayo tumeizoea, na maamuzi haya tunayoyafanya leo yatakuwa na outcry. Narudia, yatakuwa na kelele, lakini nataka niwaambie wakulima, serikali itakuwa pamoja na nyinyi. There is no problem about that. Tutatengeneza utaratibu, na naomba nieleweke, na COPRA unanisikia vizuri kabisa, na katibu mkuu unanisikia vizuri. Tutatengeneza, na huu mchakato utawahusisha wadau. Tutatengeneza utaratibu wa kucertify maafisa ugani ambao watakuwa tunawatumia for grading kwenye mashamba ya wakulima. Haiwezi kuwa ni biashara ya kila mtu. Hili ni muhimu. Najua kuna tatizo la ma extension officer, maafisa ugani. Nimemwagiza tayari leo DG wa COPRA, tutaajiri maafisa ugani 500 wa kwanza wanaoshughulika na parachichi tu. Watakuwa well trained, tutawapeleka maeneo ambayo yana changamoto sana. Tunajua wadau wa maendeleo, makampuni haya, mnao maafisa ugani ambao mnao kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo mahali ambapo kuna afisa ugani wa mdau wa maendeleo ama wa kampuni wa nini, tutamregister, tutajua Avo Africa, Taha, nani nani wana maafisa ugani hapo, tutawatambua ili tuondokane na madalali. Na hili naagiza tutatimiza wajibu wetu. Na TPHPA Ndunguru, you hear me very well. Sintataka tena kusikia kilio cha wakulima wa Rungwe kabisa, sitaki. COPRA unanisikia vizuri, sintataka kusikia kilio chao ambacho kinatokana majibu rahisi ya kuambiana kuwa parachichi zao hazina ubora. Unaelewa? Lakini kwa nini hazina ubora? Tumetimiza wajibu wetu kuhakikisha kuwa parachichi zao zinakuwa na nini? Na ubora. We have to play our role. Lazima. Na hii story ya kilio cha wakulima wa Rungwe hii ndio inakuwa mwisho kabisa, because TPHPA mna uwezo sasa hivi, COPRA mna uwezo sasa hivi, you can do your job bila shida yoyote. Changamoto kubwa ambayo itatuchukua miaka mitatu hivi mpaka minne ambayo serikali inaifanyia kazi mwaka huu tunafanya, na thanks to watu wa TAHA walifanya hii kazi mwanzo, kina profesa na wengine, ya logistic na usafirishaji wa parachichi. Baada ya kupata ile initial document, kama wizara tumehangaika, serikali tukamwomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameongea na African Development Bank. Sasa hivi tumepata mradi wa dola milioni 220 wa Special Agricultural Processing Zone. Mwanzo mradi huu ulikuwa unaenda kujenga Special Agricultural Zone kule Lake Zone kwenye maeneo ya kahawa, ya nani, ya pamba. Nikawaambia no, headache ni horticulture. Kwa hiyo tunatoa dola milioni 1 mwaka huu, tunaanza kufanya feasibility study kwa ajili ya kujenga green belt kwenda kwenye port ya Dar es Salaam, na port ya Dar es Salaam tumeshapata kiwanja, tunaanza kujenga center ya Dar es Salaam Multiple Commodity Center. Kutakuwa kuna cold facility na kila kitu, lakini itaanzia mashambani kwa wakulima. Tutajenga pack house, tutajenga sorting centers, collection centers, Huu ni mradi wa dola milioni 220 tunauanza, lakini tukijenga hatutaendesha sisi serikali. Tumeanza sasa hivi zile ndogo mbili za Rungwe na pale Mafinga Nyororo, panaitwa Nyororo eh? Yes, tumeanza kujenga. Sisi tukimaliza kujenga tunawapa sekta binafsi waendeshe, tutatangaza wataendesha. Lakini kwa kuwa wakulima wetu ni wakulima wadogo, nimeshamwagiza MDG wa COPRA atafanya kazi na mtu wa ushirika. Tunaanza mfumo wa cooperative society, vyama vya ushirika vya wakulima wa parachichi. Tutavijenga hivi vyama kuwa na uwezo, na nataka niwaambieni wakulima, leo kwenye kahawa, wakulima wa kahawa kupitia vyama vyao vya ushirika wana export kahawa nje. Leo hii vyama vya ushirika vya korosho vinabangua korosho yao na kuuza korosho iliyobanguliwa nje. Leo hii vyama vya ushirika vilivyokuwa vimekufa zamani vya pamba vinanunua pamba, vinatengeneza lint, vinauza pamba. Bei ikianguka wanahifadhi wao kwa sababu wana infrastructure. Kwa hiyo tunaanza safari ya kujenga ushirika kwenye parachichi ya wakulima wadogo. Wakulima wakubwa ni waombe COPRA, KM, TAHA, nileteni listi ya big farms zote ambazo zimechimba mabwawa zenyewe. COPRA anaajiri maafisa ugani wasiopungua 500 wa parachichi peke yake. COPRA atakuwa anatangaza msimu na kutengeneza grade. Hakuna mambo ya kuambiana kuna reject. There is no reject. Adija, ingekuwa reject ungeikamua mafuta? Singeikamua mafuta. Hakuna reject. Kwa hiyo tutatengeneza madaraja. Tutaweka vigezo vya madaraja na bei elekezi ya vigezo vya hivyo vya nini? Vya madaraja. Tutakuwa na msimu mkubwa na msimu mdogo, utatangazwa na serikali. Kwa wakulima walioko Kagera na maeneo mengine ambayo najua Jaki, najua mnafanya program Ngara, si ndio? Kwa hiyo inabidi tu scale out hiyo program ya Ngara, mshirikiane na COPRA ku scale out kwa ajili ya kugawa miche kwa wakulima, kwa sababu parachichi itakayovunwa Ngara itavunwa wakati dunia haipo na parachichi. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo lazima tuweke nguvu katika hayo maeneo. Nirudie tu kwamba serikali haitawatupa mkono. Wazalishaji wa miche mtaingia makubaliano na COPRA kwa ajili ya kuzalisha miche, tuanze kutoa kwa ruzuku. TARI wameanza zoezi sasa la kufanya utafiti wa kuzalisha mbolea maalum ya parachichi tukishirikiana na kiwanda cha Intracom. Tumeanza sasa hivi, nadhani si muda mrefu mbolea hii itatangazwa, ambayo tutaiwekea ruzuku yake moja kwa moja kiwandani kwenda wapi? Kwa wakulima. Najua mna samadi kutoka Songwe, kutoka wapi, mnasafiri mbali, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho kuzalisha mbolea inayochanganya samadi, itachanganya phosphate, itachanganya chokaa kwa ajili ya kuzalisha kwa zao la parachichi peke yake. Kwa mimi nimalizie, serikali itaendelea kufanya kazi ya kufungua masoko, na hilo ni jukumu la TPHPA, ni jukumu lao. EU najua wameleta notice, si ndio? Mmeshaanza kuifanyia kazi? Yes. Imeletwa notice na EU kwa ajili ya vigezo. TPHPA ni lazima mmalize kabla ya deadline. Deadline ni tarehe 31 Juni, si ndio? Tarehe ngapi? Mei. Yes, tarehe 31 Mei. Kwa hiyo lazima ikamilike. Mrajisi, anza zoezi la kusajili vyama vya ushirika vya wakulima wadogo kule vijijini, ili wawe na ushirika wao waweze kujiendesha wenyewe. I will be very happy kusikia washirika wanasafirisha wenyewe parachichi yao nje kwenda kuuza. Na sisi, mimi sintasita Najenga pack house, washirika waniambie tunaiomba hii pack house sisi kwa ajili ya kupaki parachichi yetu na kuiexport, nitawapa bila mashaka yoyote. Tulikotoka ni mbali, tulipo ni pazuri, lakini hatujafika tunakotaka kwenda. The future is promising. Tuna uwezo wa kufika kule ambako tunataka kwenda. Leo hii tuna feed the entire SADC, tunawalisha SADC na EAC, wanakula chakula kutoka wapi? Tanzania. Ni kazi ya mikono yenu wakulima wadogo wadogo. Na hii serikali ya CCM, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na nyie wakulima si mnaenda kupiga kura bwana, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mkienda kupiga kura, mnapigia kura ruzuku ya mbolea, sawa wazee? Mnapigia kura ruzuku ya miche, si ndio wazee? Mnapigia ruzuku ya viuatilifu, si ndio wazee? Mnapigia kura ujenzi wa hizi pack house ambazo tutawapa wakulima na wafanyabiashara, si ndio wazee? Sasa nyinyi kapigieni hizo zingine. Usipoipigia maana yake umefuta ruzuku, umefuta parachichi, umefuta kila kitu. Lakini sisi wakulima tuna kila sababu ya kwenda kuhakikisha tunalinda maslahi yetu kwenye uchaguzi unaokuja. Inakuwa mwazi. Hii ndio serikali. Mimi nimekuwa mbunge leo temu ya pili. Sawa? Hii ndio serikali pekee, pamoja na matatizo yaliyoko. Mwigulu akienda kwa bosi kujadili bajeti ya mwaka unaokuja, anavyoulizwa kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR na kilimo. Kwa hiyo Mwigulu kabla hajaenda lazima anione, mzee, una mpango gani mwaka kesho? Hii ndio serikali pekee ambayo imeanza kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Itatuchukua miaka 10, 15, 20 kama nchi kuweza kufikia kule ambako wenzetu wamefanya nini? Wamefika. Lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia.